Ya kutoa msaada wa muda kwa mtu, lakini wahenga husema ni bora iwapo utamfundisha mtu kumvua huyo samaki. Hii ndiyo njia anayotumia Julius Matendechere, kaunti ya Kakamega, ambaye anawapa wakazi wa kijiji kimoja Butere vifaranga kama njia ya kumaliza umaskini eneo hilo. Shadrack Miti anaarifu.
Wanasema uongozi bora ni ule wa kumfunza mtu jinsi ya kuvua samaki ili ajitegemee na wala sio kumfanya mateka kwa kumtegemeza tu. Ni falsafa ambayo imepata umaarufu miongoni mwa viongozi na wakazi wa eneo bunge la Butere katika kaunti ya Kakamega. Mwanzo ulikuwa uamuzi wake Julius Matendechere, awali akiwa mhasibu wa serikali, kuligeuza jumba lake na kulifanya kuwa chumba cha kufuga kuku.
The reason why I actually decided to improvise this bungalow into a brooder is that I realized that the level of poverty in Butere is so high, and I decided actually to empower my people through poultry farming.
Na baada ya kuzunguka vijijini, injili yake ikapokelewa. Na ingawa alifahamika na baadhi ya wakazi wa Butere kwa mkarimu, haikutarajia kwamba angetoa msaada wa kuku na vifaranga wa kufuga bila ya gharama yote.
I do the brooding for about 2 to 3 weeks, depending on the health condition of the chicks, and then I distribute them to needy groups within Butere.
Uchu aliyekuwa nao wa kuwakwamua wakazi wa Butere kutoka minyororo ya umasikini ulimchochea Matendechere kuanzisha mradi huu ambao huanza kwa kuwakuza vifaranga walio na umri wa siku moja na baada ya mwezi mmoja huwasambaza vijijini, walengwa wakuu wakiwa wajane, vijana na watu wengine waliojiunga kwenye makundi.
The first lot I started with in early 2016, the farmers have already started reaping benefits.
Hiyo ni miradi kushinda mtu kupatia wewe 100. Hiyo miradi ya kuku tunaendelea kabisa.
Hadi kufikia sasa zaidi ya watu 5,000 wamekwisha nufaika kutokana na mradi huu, huku idadi hiyo ikitarajiwa kupanda. Kaunti ya Kakamega inafahamika zaidi kwa kilimo cha miwa na mahindi, lakini uzinduzi wa mradi huu sasa unazua matumaini ya wakazi kupata fursa ya kujitosa kwenye ufugaji wa kuku kwa kitega uchumi mbadala. Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.
Bima ya matibabu.